Wahenga hawakukosea waliponena, utamu wa soka ni uwanja. Jukwaa limeandaliwa na taa zinang'aa zaidi huku UEFA Champions League ikirejea kwa msisimko mkubwa barani Ulaya. Vilabu vikubwa, vipaji vya hali ya juu na matukio yasiyosahaulika vinaendelea kuifanya mashindano haya kuwa ya kipekee duniani. Kuanzia mabao ya dakika ya mwisho hadi mbinu za hali ya juu, mashabiki wakishuhudia soka katika kiwango chake bora kabisa. Mabingwa watetezi Real Madrid wanaendelea na harakati zao za kutetea ubingwa huku wapinzani kama Manchester United, Bayern Munich wakibaki kuwa washindani wakuu wa taji hilo. Kadri mashindano yanavyoendelea, presha inaongezeka, ndoto zinatimia au kuvunjika katika jukwaa kubwa zaidi la soka Ulaya.
Naitwa Vini. Mi ni Gen Z na niko kadi. And as you can see, mi ni fan wa Manchester. Yeah. Na hii champe naona Paris Saint-Germain ikishinda. Arsenal ingekuwa na a chance kidogo, but mi ni hater wa Arsenal. But speaking from footballing perspectives and from an honest fan, sioni Arsenal ikishinda.
My name is Daisy. So lazima support team yangu. Yeah. Although sikudhani tutashinda the last game, so acha tutaona vile itaenda na Sporting. Yeah, but sisi definitely.
Kadri mashindano yanavyoendelea, presha inaongezeka, swali likibaki ni moja, ni nani ataibuka mshindi wa ubingwa Ulaya? Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni David Monene.